Mpenzi subscriber, mimi ndio huyo the jeshi la mtu mmoja. Karibuni sana na asante sana kwa kutegea hii channel uipendacho, channel yako Jeshi la Mtu Mmoja. Mimi naitwa Ahmadi Ramadhan, The One Man Army TV. Asante sana mpenzi subscriber. Marekani wakitaka kitu kutoka kwako, hakuna cha bure. Ukisikia Marekani anakupaka mafuta, anahitaji kitu kutoka kwako. Ukisikia Marekani anakusifu, ameona kuna kitu, kuna mafuta, kuna dhahabu, kuna kitu anataka kutumia wewe kwa maslahi yake. Mpenzi subscriber, Marekani ukiona anaweka pua yake sehemu fulani, ujue pale kuna kitu, si bure. Umenipata? Nchi yoyote ambayo kwamba ina mizozo, ujue hizo nchi ina petroli, ina dhahabu, ina mali, ina nini, na ujue kwamba mzozo huo si ya wenyewe kwa wenyewe ndani pale. Mzozo huo inaungwa mkono na mikono kutoka nje. Umenipata hapo? Nchi ya Kongo mnajua ina dhahabu, ina mali mingi, ina rasilimali mingi, ina madini mingi, lakini pia tujua kwamba nchi ya Kongo ina mzozo ambao kwamba imejivuta miaka nenda miaka rudi, na mzozo huo haishi, watu wanakufa, watu wenyewe wanatawanyika, nchi imegawanywa, nchi imekanyagana, nchi imevurugika, nchi ina fujo, nchi ina mauaji, nchi ina balaa kweli kweli, Kongo. Na ukichunguza karibu vizuri sana mpenzi subscriber, mzozo huo imechochewa na watu kutoka nje ambao kwamba wako na maslahi zao. Nchi kadhaa zina maslahi zao nje. Mpenzi subscriber, mzozo huo ni kwa sababu ya rasilimali, ni sababu ya madini, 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 minerals, natural resources. People are fighting for natural resources in that country. Mpenzi subscriber, nchi ya Kongo ina mali chungu nzima. Sasa na ukiona hizo nchi zinafanya fujo, watu wanapigana kule, kuna vikundi mbalimbali kule Kongo, kuna vikundi mbalimbali, kuna vikundi chungu nzima ambayo kila kikundi ina washirika wake, ina mikono yake, ina uhusiano na nchi kutoka nje, nchi za nje. Mzozo huo uendelee na huku akifyonza dhahabu. Mzozo huo ukiendelea na huku wanapora mali asili. Pole ninakohoa. Mzozo huo ukiendelea ndio wanavuna. Mpenzi subscriber, Marekani imeingia ndani, imeingilia kati mzozo wa Kongo. Eti rais wa Kongo ameenda ameomba Marekani iwasaidie ili vita zifanye nini? Zisitishwe. Marekani akasema hakuna cha bure, umetupatia majukumu lakini utatulipa. Sema sisi tutawalipa, kuna nini? Hatuna lolote, hatuna chochote, nchi imevurugika. Sema nyinyi mna madini, Watatulipa na madini. Sasa Marekani wameandika mkataba na serikali ya Kongo. Utatusaidia kuleta amani na sisi tutakupa udhibiti ya madini kama vile wamefanya Ukraine. Nakohoa, lakini lazima ni unipatie ujumbe. Sasa mpenzi subscriber, Marekani tayari wameweka mkataba na serikali ya Kongo ya kwamba Marekani itasaidia serikali ya Kongo kwa usalama na kuleta amani na watalipwa na madini. Sasa ile kitu ambayo kwamba Kongo hawakujua ya kwamba Marekani hawawezi wakapeleka wanajeshi wao huko ili kuwapokonya silaha wale waasi wa MK24 sijui 25 sijui wale vile vikundi viko kule ambavyo vinaleta fujo. Marekani ina ujanja mwingine. Marekani imewaita viongozi wa Rwanda na viongozi wa Kenya katika mkutano na hao waasi kule Marekani. Ruto ameenda kule, rais wa Kenya. Sasa kile kitakachofanyika kule, kwa sababu wameenda kuona kushuhudia mkataba kuweka amani kule Kongo. Mmoja ya mkataba itakuwa ni kuwapokonya silaha wale wanamgambo ama wale ambao kwamba wanapigana na serikali watapokonywa silaha. Watakaofanya kazi ya kuwapokonya silaha ni kina nani? Si Marekani, ni jeshi ya Kenya, jeshi ya Rwanda. Na Rwanda ujue ina maslahi yake kule, jeshi za nchi zingine. Swali ni Marekani imeweka mkataba na Kongo kwa sababu ya amani, na Kongo italipa Marekani madini ili kuisaidia kuileta amani. Marekani haitaki kuleta wanajeshi wake, wanataka na shuku. Mimi naona vile Ruto anavyokwenda kule jana, ni Ruto anaenda kuambiwa kwamba wewe bana Kenya, nyinyi mnafanya kazi ya amani sehemu mbalimbali, Somalia, wapi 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 wapi, tafadhali mtusaidie tumana wanajeshi kule wakawapokonye wale MK24 sijui 25 na Interahamwe na wale wengine majangili na majambazi wale wanaofanya fujo kule. So Kenya, wanajeshi wa Kenya wanaenda kule. Hiyo tu ndio mtakuja kusikia, hawajatangaza. Lakini Ruto anapokwenda mahali haendi bure. Marekani inaweza ikampiga hela mlungula mkwanja, inaweza kumpa hela. Naye huyu rais unajua anapenda pesa, anapenda hela, atakuja atangazia Wakenya, wanajeshi wetu kadhaa tunawapeleka wakafanye kazi ya amani wapi? Kongo, kwa niaba ya Marekani kuleta amani kule, kama vile Wakenya walivyopelekwa Haiti. Si unajua Joe Biden vile alitangaza kwa United Nations, Kabla hajatangaza mambo ya United Nations, Joe Biden alimpigia Ruto simu. Akamwambia njoo, njoo kwa mlo, tumekualika uje kwa state function, kwa state dinner. Hiyo Ruto akapelekwa, Yeye ndo alikuwa rais wa Afrika wa kwanza kufanyiwa lunch kule kule, mkaramu kubwa. Ruto akapokelewa, Ruto akasafishwa na mafuta, akapigwa perfume, Ruto akatengezwa kama mayai. Wale macelebrity, wale wanabiashara, wale watu ambao wako na matajiri wakubwa wakubwa, wale ambao kwamba wana uhusiano na ushawishi mkubwa Marekani walihudhuria hiyo. Wakamwambia Ruto, unaweza kuongea na kila mtu hapa. Ruto akajiona yuko, mama mia, I'm telling you, hapa ndio dunia, hapa ndio janna, hapo ndio mahali pazuri. But I'm telling you, that was a trap. Ruto hakujua alikuwa anafikiri amepambwa na nini na nini na nini, kwenda mara ghafla binvu katika mkutano wa New York United Nations, Joe Biden alisema kwamba Kenya itawapeleka wanajeshi wake Haiti, askari wake Haiti, si wanajeshi, askari Haiti. Haiti. Sasa hakuna cha bure. Ukimwona Marekani anakupaka mafuta, anakusifu, anakufanyia kila kitu, ujue si bure, kuna kitu. Wanakenya wako pale, wanapigwa, wanauawa, wanapata shida kwa sababu ya Marekani. Ile nchi wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiportugizi, hawaongei Kiswahili wala Kiingereza. Hapa mnapeleka polisi ambao hawajui Kiingereza, hawajui Kiportugizi, hawajui lugha yao, hawajui vile kule kupo. Na hiyo nchi ya Haiti, kuna nchi ya Dominicans karibu pale, kuna nchi ya Jamaica wako pale, kuna nchi ya nchi zile za Caribbean na North Americans wako pale. Kwa nini hawezi wakapeleka wale? Kontinenti ya Afrika iko mbali, Kenya iko mbali mna jameni, mnaona? Sasa kichapo ile Kenya tunapata kule, ndio hii nyingine sasa tunatayarishiwa kwenda kupigwa kule Kongo. Sisemi kitu, wacha tusikie Ruto atatoka na nini kule Marekani, kwa sababu amepigiwa simu aende haraka iwezekanavyo. Ruto hata hajajitayarisha, ametoka na amekimbia kule. Penzi subscriber, wacha tusubiri kule kuna nini, anakuja na nini. Na mimi nashuku ni masala ya kupelekwa na jeshi Kongo kwa sababu ya maslahi ya Marekani. Mimi ni The One Man Army TV. Bwaga comment hapo. Asante sana kwa kusubscribe.